Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wewe. Mm? Ngoja jamani, ndugu zangu, mamwona ndugu yangu huyu. Ndugu yangu jamani, bwana wa mtu jamani. Wamwona hapa mwenyewe bwana wa mtu eh. Mwamwona Shambebi? Shambebi mume wa mtu limuozesha kakangu 2019 mwezi wa 8 tarehe 22 ndo limuozesha kakangu bibi wa Egyptian bwana. Washasikia? Ndugu yangu ni huyu hapa, haizi kukuoa wewe talakushe. Maanake wewe ni talakushe, mboga za kutenshwa. Wewe ni talakushe. Ushanisikia? Ndugu yangu jamanini, ndio huyu. Mamuona? Huyu handsome boy huyu na DAARAFA wapi kwa wapi jamanini? DAARAFA na huyu wapi kwa wapi handsome boy huyu? DAARAFA wewe zauliwa na huyu wewe. Pumbavu wewe, talakushe wewe. Mimi leo nakuchamba ambapo unaenda kusema mimi si wifi yako. Ati Mkamba na Muegypt ni wapi kwa wapi? Mkamba na Muegypt wapi kwa wapi? Babake ndo Muegyptian, mamake ni Mkamba Mgiriama. Ndio maana uko shimba hili. Upo. He is my cousin. He is my cousin. Huyu ni kazi yangu. Na mimi ndo nilikupatia yeye wakati umempenda, umejibla. Ukampenda ndugu yangu, ukaniambia unamtaka, nikakwambia haina shida. Nikaenda kwa ndugu yangu nikamwambia bro, kula pesa. Na pesa yako DAARAFA iko inaliwa. Ndugu yangu huyu, wewe na wewe ni wapi kwa wapi? Jamani ni guys, is this lingana with the DAARAFA? Ngoja. Wamuona hapa? Ndugu yangu hapo, hapo ni mwezi, hapo ni 2019 August 22, 22nd. Ilikoko mwaka 2019 mwezi wa 8 tarehe 22 ndo niliapa na ndugu yangu mwanangu na la kijora. Bibi handsome, bibi beautiful. Bibi beautiful. Vya DAARAFA vikaenda, pesa zikaliwa wewe, pesa mwisho sijui akafanya nini, ndugu yangu akawa amechoka na yeye. DAARAFA usisahau, ndugu yangu akawa amechoka na yeye. DAARAFA akiandika kitu, ndugu yangu ana blue tick. Ana blue tick, ana blue tick wewe. Ana blue tick hata hasomi, ana blue tick tu. DAARAFA akakuja tena, Amali, ndugu yako anishikie simu, mimi nilimkosea, nilimshautia. Nikamwambia basi tulia wifi yangu nitakufanyia hii mchezo, sio na wasiwasi. Nikarudi tena kwa brother yangu mimi pikipiki posta. Nikamwambia hai burada, burada, burada. Haya burada vipi? Poa. Mbona ukamfanya hivyo ndugu yangu? Lakini wewe ndugu yangu na wewe si ule pesa. Yule mwanamke wamjua kabisa, umeona sura zake haoleki, mkifupi, jimwanya hilo, sura mbovu. Hata hiyo sijida pia imemfanya akawa na sura mbovu zaidi. Watu wana sida ikatoa nuru, nitoe nuru kabisa. Ndugu yangu tulie ule pesa. Sister naambia atulie, uko wapi? Akaniambia mimi niko nyumbani Shimbaili. Nikamwambia uko Shimbaili huko, kula pesa huko huko za Arabuni. Haya, akawa amemblock DAARAFA. Akamfungua, nikampa DAARAFA namba ya Airtel. Nikamwambia chukua mpigie. Ndugu yangu ameshatulia. Amali nitaanzaje mimi naogopa. Nikamwambia shaongea na yeye, usiogope DAARAFA. Usiogope jamani, usiogope. Ongee. Ewe mwanamke ghafla unkuwa wewe ndo atakuja kutawala nyumba. Ukiingia kwenye TikTok hamalezi nifanya kitu. Una wewe, una bahati ningekutukana leo hapana, hapa leo niko na mahali maana siwezi kukutukana yani. Yaani wajitia wewe ndio mke. Ati hakuna mtu hamalezi nizuia mimi. Ukiingia kwa level yangu wasema hamali wezi nizuia. Wewe mimi siwezi kukuzuia wewe. Basi ndugu yangu huyo hapo utamwonea view sasa. Guys, look my wifi. This is my wifi. You know my wifi. DAARAFA afika hapa. Diana Rose. Do you know Diana Rose? Diana Rose is my brother's wife. Eh? Wewe wamfika huyu pumbavu wewe. Ni mkuru wako manina zako wewe mwanamke mwenye watoto kama panya. Leo niko na wewe DAARAFA. Yaani leo naanguka na wewe. Yaani kivyovyote. Alafu kama vipi ukiteremka Kenya kama kweli wajisikie mwanamke umetimia, nisubiri airport. Hapo hapo naanguka na wewe DAARAFA. Ndio ujue mimi a. Yo mchambatizi switi kwa lipi? Mwambie ati yo mchambatizi switi kwa lipi mbwa yeye.
Ana lipi ama nkipi amemshinda Tizi Switi? Tako hana, sura hana, uzuri hana. DAARAFA kumamayo uji kwa familia yangu, ulimtaka ndugu yangu kampa. Kwanza namposti ndugu yangu, lona nawekea ndugu yangu hapa. DAARAFA alikufa akaoza. Amali namtaka ndugu yako, nampenda. Mpaka sasa mweka profile picture, una haya weka mume wa mtu profile picture. Ndugu yangu ankula pesa mpaka umalizika. Nyo. Hata ukwenda muweka yeye, wewe na wewe mkwambia nataka friend co-host, hebu kaa uko staki game. Mimi si maskini. Wewe mwenye kuja kunitumia friend request toka hapa. DAARAFA huyu mmoja mwenye mijimeno ha. Huyu mmoja huyu kazi kumnyenyelea, ametoka kwenda kwa mtoto mdogo Kidura. Maana Kidura na DAARAFA haya, Kidura hana mtoto. Wewe DAARAFA una watoto, unkwenda mbandika Kidura ati ndio ati Misisi Kidura, Misisi Kidura. Ndugu yangu alivyoona vile mimi nikamwambia ukaatwa. Sasa ukaja na staili mpya kumuonga pesa ndugu yangu akutake. Nyo, ndugu yangu ni handsome boy, haizi kuwa wewe kinyago, maana huna sura wewe. Huna tako, huna sura, huna shape. DAARAFA kumanina zako, haki ya Mungu utanijibu kwenye TikTok, lakini ukishuka Kenya, haki ya Mungu kuwa na maskari. Tena maskari wa police station aswa, si hawa vikorokwino hawa. Maskari wa police station aswa wakuvukisha mpaka ufike kwenu. Maana nitakuvunja. Nitakuwasha DAARAFA, utaamini wewe. Nitakuwasha. Yaani wewe mwanamke nakukamia wewe. Wewe leo nakwambia wazi. Kuna siku.
Haya, paparazi wenu ndo nimeingia kwa mpigo na kwa kishindo. Na hili jingine, DAARAFA versus Amal Sonko. Amal Sonko versus DAARAFA. Haya, Amal Sonko yasema DAARAFA alikuwa yamtaka sana brother yake, ana meseji zote, ana kila kitu. DAARAFA ametumia pesa zake nyingi kumwin brother yake Amal Sonko ili amkubali. Risiti ya haya maneno anayo DAARAFA. DAARAFA saizi amfilisika, hana tadala, hana tundururu, hana tapeni kwa kuhonga mwanamume mwenyewe ndugu yake Amal Sonko. Sijui kama tumeelewana mpaka hapa. Amal Sonko yasema DAARAFA amemwingililia sana, amwingilia ndoa yake, amwingilia maisha yake, amwingilia vitu vyake vingi sana. Kwa hiyo hii wiki nzima tutarajia Amal Sonko atamchamba DAARAFA mwanzo mwisho, utosi mpaka unyayo, utosi mpaka unyayo. Sijui kama tumeelewana. Kwa hivyo DAARAFA inavyosemekana kwamba saizi hana kitu, hana lolote, hana peni. Hayo ndio yaliyojiri na ndio yaliyomo na bado yanaendelea kuwemo. Mimi jamani, ukitaka kuwa paparazi usiwe mvivu, na wewe msikiza umbea usiwe mvivu, usipitwe. Yaani ukikosa bundles tu ushapitwa. Weka bundles, maanake na jana bomu jingine baba, bomu bonge moja la bomu. Sijui kama tumeelewana hapa. Bandali zako ndo muhimu, bandali ndo muhimu, bandali dada. Tena Amal Sonko asema yuatamani Arafa ashuke tu na ndege hivi, amkamue kikweli kweli, amgaragaze kikweli kweli, amfanye fanye maafa kikweli kweli. Sasa subirini jingine laja, tegea, kaeni mkao wa kula. Hii ni ya moto, Amali na DAARAFA, tegea bado.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.